Akiwasilisha ripoti ya mfumuko wa bei kwa mwezi Oktoba, mkuu wa kitengo cha takwimu za bei ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali amesema bidhaa zilizochangia kushuka kwa mfumuko huo ni pamoja na mchele wa Mbeya, unga wa sembe, ndizi ya mtwike na vyakula vingine.
Wetu wa bei kwa mwaka unaishia Novemba, kwa mwaka unaishia Oktoba 2021 umeweza kupungua, umefikia asilimia 2.1 tukilinganisha na asilimia 2.4 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Septemba 2021. Mfumuko wa bei wa chakula na vinywaji visivyo na vileo umefikia asilimia 0.1 kwa mwaka ulioishia Septemba 2021 tukilinganisha na negative 0.5 ambayo tulizungumza katika mwaka ulioishia Septemba 2021.
Mchumi kutoka Benki ya Tanzania BOT Dr. Lorick Mwambura ameeleza kuwa upungufu wa fedha za kigeni huchangia mfumuko wa bei, kwani kati ya mikakati yao ni kutekeleza sera ya fedha.
Ingia kwenye soko la fedha za kigeni ili kuhakikisha kwamba kiwango cha fedha za kigeni zilizopo kwenye mzunguko kinaendana na kiwango kinachohitajika. Kukiwa na mfano uhaba wa fedha za kigeni inaweza kusababisha kukawa na inflation katika nchi au mfumuko wa bei.
Mkuu wa idara za takwimu za kiuchumi Abdul Ramadhan Abed amesema hali ya uchumi wa Zanzibar imebebwa na utalii, hivyo kukua kwa utalii huimarisha uchumi wa nchi.
Tukitazama kuanzia Agosti 20 mpaka leo uko chini ya asilimia 2.5, na kwa lugha nyingine hapa naweza kusema kwamba tukitazama katika kwa miezi 65 mfululizo mfumuko wa bei katika tarakimu moja.
Ni